Usikose kusubscribe channel yetu. Usikose kusubscribe channel yetu.
Kama vile mnatazama hapa, sisi ni kikosi cha Umoja wa Wazalendo kwenye nchi mzima ya Kongo ambayo tunaita Coalition Nationale de VDP, na kutokana na hiyo hatuwezi kupita bila kuwaonesha viongozi fulani fulani ambao wamejiunga pamoja na wamekubali kuongoza, kusimamia uongozi wa wazalendo ili kazi ya vita iendeke vizuri. Ni kama vile kiongozi wetu mkuu tunakuwa naye hapa General Kamama, kama vile makamu wake General Degoma, kama vile kiongozi wetu ambaye anatusindikiza kisiasa na kiakili Papa Samadari Mwami Wambashi, kama vile General Chiaiai, kama vile General Kombe Kombe, kama vile General Jean Alube, kama vile Jules Mavwazi na ndugu wetu ambayo walitoka ngambo ya Mwenga na mkuu wetu mshauri mkuu kijeshi Papa Kashumba, General Kashumba, wote tunawaonesha mbele yenu kusema kama kuna tatizo lolote mnaweza kuwajongelea na tutapata suluhisho ya kazi ambayo tunafanya. Kutokana na hiyo kuwaonesha viongozi hawa ni kwa lengo mbili. Ni lengo la kutoa hadharani madhaifu ambayo tumechunguza ndani ya kazi ya vita ambayo tunafanya kama vile wazalendo, na hiyo madhaifu inatokana kwa mode de ravitaillement ya wazalendo, donc na ku mode ya capacité d'intelligence ou bien tactique ou technique ya kuweza kurepousser ennemi na kumfanyizia kazi mbalimbali za kumbloquer ili asiweze kutuvamia. Kutokana na hayo tutaweza kuwaonesha tena namna gani Coalition Nationale ya Wazalendo inatumika ndani ya axe zote ambazo zinakuwa ndani vita wala ndani ya mafront fulani fulani ambazo zinapatikana kwenye shamba la mapambano. Coalition Nationale ambayo munaona hapa inayosimamiwa na General Kamama na mimi kama vile munenaji Constantin Kanane Werabe, tumeweza kuwa na vikosi ndani ya shamba la mapambano zote ambazo tunakuwa nazo hapa. Tumekuwa na vikosi ndani ya shamba la mapambano la Uvira Paruningu, tumekuwa na waaskari Mwenga, tumekuwa na waaskari Fizi huko ngambo ya Point Zero kuendelea parce kuna mapambano. Tumekuwa Mitamba, tumekuwa Kalehe, tumekuwa Bunyakiri, yote ni Kalehe ile kama vile territoire. Tumekuwa ndani ya Masisi, tumekuwa ndani ya Walikale, tumekuwa ndani ya Lubero na tumeweza kufunika Walungu, tumeweza kufunika hiyo fasi yote ambayo inaombwa wa vijana watetee udongo wa mababu. Na kutokana na hiyo tumechunguza hiyo madhaifu ambayo tuna dénoncer kwa saa hizi, hiyo madhaifu ya ravitaillement ambayo tumepata. Tumekuwa na problème ku terrain ya ravitaillement. Wa vijana wanatumika, wa vijana wanajitahidi, wa vijana wanafanya kazi kama vile ipaswavyo, lakini tunakuwa na problème ya ravitaillement. Wakati tunakuwa na shida ya vitu ya vifaa, tunakuwa na shida ya chakula, tunakuwa na shida ya dawa, tunakuwa na shida ya vitu fulani fulani vya kutusaidia, tunapata hiyo matatizo ndani ya shamba la mapambano. Na kwa hiyo tumemwomba rais wetu kupitia coordonnateur wetu ambaye anapatikana Kinshasa, le professeur Dadi Saleh, ambaye amejitoa kwa kusimamia wazalendo ndani ya nchi na kuwatetea kwenye wakuu viongozi na huku kwenye kapitali yetu ya Kongo, ameweza kuandikia barua na kuwaonesha hii mambo ambayo tuliweza kumpatia. Tuliweza kumwambia mambo ambayo tunapitia, na yeye hakulala, aliweza kuandikia barua, na hiyo barua ndio tunatekeleza hapa ya kuonesha wakuu viongozi kama mambo ambayo imesemeka na barua ambayo mkuu kiongozi Dadi Saleh aliweza kuandika, ni hiyo mambo tunapitia ndani ya terrain. Tunakosa ndani ya terrain, ravitaillement iko problème ndani ya terrain. Kutokana na hiyo tumetia pale suluhisho wala proposition ya kusema chef de l'État en tant que garant de la nation, en tant que mzalendo wa kwanza aweze kutusaidia, atafute kitengo ndani ya institution yake wala ndani ya cabinet yake, atoshe kitengo ambacho kinaweza kusimamia problème wala système ya ravitaillement ya wazalendo. Wazalendo wakuwe na ligne yao, wakuwe na viongozi wao ambao wanatoka ndani ya cheo kuu ya présidence, ili waweze kuwa na turavitailler na shida zetu za ravitaillement ziweze kusikilika na kufika vizuri, na hiyo ravitaillement iweze kuonekana Ndani ya shamba la mapambano, na hiyo italeta changement ya kurepousser ennemi, italeta changement ya vijana kujitoa wengi na kuweza kupigania udongo wetu. Shida ya pili ni hiyo shida ya akili wala tactique wala technique ambayo tunaweza kuutiliser ku terrain. Unajua kama sisi tumetembea sana na wakubwa wetu ambao tunaita FARDC, tunatembea nao ndani ya vita, wanatusaidia kwa kuweza kuongoza vita, wanatusaidia namna gani tunaweza kupata vitu vidogo vidogo, na kwa hiyo tumechunguza kama hakuna vita tunaweza kufanya bila kuwashirikisha, lakini hiyo kuwashirikisha imekuwa tatizo. Kwa sababu gani? Tukisha kuwashirikisha kila mara tunakosa vitu fulani, tunakosa akili fulani, na hawataweza kutusindikiza kama vile inafaa ili tuweze kujengua adui. Kwa hiyo tumeomba rais atusaidie hiyo uzembe ambao umepatikana mwa hiyo niveau yenye inaweza kuorganiser vita na ili tuweze kushinda adui, kwa sababu wakati tunalala adui anajipanga, adui anajiravitailler, adui analeta masilaha nzito nzito, adui anatia watu ku terrain kwa kutuespionner, adui anafanya mbinu zote ili aweze kutugagner terrain. Lakini kwetu sisi inakuwa kama vile watu wanaona ni film fulani, na watu hawajitolee na watu hawajiorganiser na watu hawajidonner corps et âme ili waweze kudérouter hiyo système ya adui, ili adui tuweze tukamsukume nyuma. Na kwa hiyo tumemwomba rais wetu atusaidie. Kuna vichwa fulani fulani ambavyo amepatia madaraka ya uongozi wa vita, na hivyo vichwa tunamuomba aweze kuvibadilisha kwenye opération, kwenye renseignement na kwenye ravitaillement, aweze kubadilisha vichwa fulani fulani ili tuweze tukafanye vita vizuri, kwa sababu vita ni moyen, vita ni akili, vita ni moyen, vita ni akili, na vita kesha kosekana ndani akili na moyen haiwezi kaendeke vizuri. Na hiyo ndio lengo kuu ambalo tumeweza kuambia wakuu viongozi, tumeweza kutolea kwa wakuu viongozi ili waweze kutusikia, na wakatusikia kweli wataona mabadiliko ndani ya shamba la mapambano, na kama hawatusikie tutarudilia hiyo kazi bure ya zamani, tunajitoa, kisha adui anakuja anakamata mingini, anaviolewa mama zetu, anaiba mali yetu, anakamata udongo wetu. Kwa sababu gani? Inakuwa kama vile watu wamefunga masikio ya kutokusikia, wala wanajifanya kama vile hawajue ambacho kinapatikana ndani ya terrain. Kwa leo tumewapasha ambayo inapatikana ndani ya terrain, na tunaomba suluhisho mbili: kiongozi aweze kutusaidia, aweze kubadilisha watu ambao wanahusika na ravitaillement ya wazalendo ili kazi iendeke vizuri kwenye shamba la mapambano. Tunamwomba tena aweze kubadilisha watu ambao wanahusika na opération na renseignement kwa wazalendo kama vile kwa FARDC, na hiyo ni kazi ya FARDC ambayo inahusika sana mara mingi na FARDC kwa sababu ni hao ndio wanatuongoza ndani ya vita, na hiyo ndiyo malalamiko yetu, na bila kusahau kumshukuru rais wetu kwa kazi ambayo anafanya kwa kupenda nchi kwanza, na ameweza kukumbuka kama udongo haupiganiwi na wageni, udongo unapiganiwa na wananchi, na ndiyo maana rais wetu kila mara akatoa hotuba yake anaanza kwa kusema wazalendo, kuwashukuru, na sisi kwa namna yetu tunamshukuru zaidi, kwani kama leo tunapambana tunafanya kazi vizuri ni kwa sababu tunasimamiwa na mzalendo. Asante sana, tunawashukuru.
Msemaji, umesema kwamba ravitaillement haiendi vizuri, hatujaelewa hapo inafanyikaje?
Unajua, problème ya ravitaillement ni problème yenye iko purement militaire, ni problème yenye iko ndani akili mingi. Hatuwezi kupana urefu ama mafupi yake hapa kwenye vyombo vya habari, lakini lengo letu ni kujulisha wakuu viongozi, kujulisha wakaaji wetu ambao wanatusindikiza ndani ya vita, kujulisha Kongo nzima ambayo imetusindikiza, wala wapatriotes wametusindikiza ndani ya vita, kujua kama wazalendo kwenye shamba la mapambano tunakosa vitu. Hiyo système ya ravitaillement haiko, hatuko ravitaillés kama vile ipaswavyo, na hiyo inaleta uzembe kwa vita na inafaidikisha adui kuweza kupanga mambinu mbalimbali za kuweza na kukamata mingini na kuweza kuendelea na kazi yake ya kunyang'anya udongo ndani ya nchi yetu.
Unataka kumaanisha kwamba alichokisema waziri wa fedha kwamba wazalendo mnapewa milioni 4 kila mwisho wa mwezi za dola hamzipati?
Asante sana bwana journaliste kwa hiyo swali. Wewe peke ukatazama wazalendo, sisi ndio wa viongozi wa kwanza wa wazalendo, ni sisi ndio viongozi wa kwanza wa wazalendo, lakini ukitazama maisha yetu, hata na nyumba ya kupanga hatuwezi tukalipa, Hata watoto shuleni hatuweza kuwalipia masomo, hata dawa kwenye hospitali tunakosa. Ni kwa sababu Mungu aliumba majani ya shamba na akatupatia uwezo wa kutumia majani ya shamba, ndio maana unakutana wamoja wanakuwa na afya nzuri. Lakini tukisema afya tuitoshe kwa hiyo system ya ravitaillement ambayo wanasema wanatupatia mamilioni ya pesa, wa vijana wote watafariki. Hata chakula ya kula utakutana tumefanya miaka mingi sana, ni wazazi wetu ndio wanaturavitailler hapa Uvira. Watu fulani wanaleta bunga, wanaleta ndagara, wanaleta mchele, na hiyo ndio inasaidia wazalendo sana. Lakini na leo hii tunaangalia kama hiyo system ambayo meme wakaaji wakatusaidia, kuna watu fulani fulani ambao wanakuwa na nia ya kuneutraliser wazalendo, ya kuzimisha wazalendo, wanaanza kuingia mpaka mwakaaji kuambia wasiweze kutoa hata ile msaada kwa wazalendo, kwa sababu mwa hiyo njia yao ya ravitaillement wanajua kama ni njia ya opération retour, ambaye hawezi weza kukula rushwa, ambaye hawezi kuchunga hiyo siri ya kufavoriser ennemi na kudéfavoriser pays, hawezi ingia mwa hiyo. Na ndiyo maana sisi tumeomba rais aweze kubadilisha wale wa viongozi ambao wamehusika na ravitaillement ya serikali ya jeshi yetu la FARDC na wazalendo.
Unaposema wabadili, mnatamani mmoja kati yenu wazalendo apewe nafasi hiyo, naweza mkabarikiwa?
Kweli kama vile wanasema cheo inatoka kwa Mungu, na kama unatuona hapa kweli tuna macheo ambazo zinatoka kwa Mungu, kwa sababu hatia kuwaka nommé na rais na hatia kuwaka nommé na mtu fulani, lakini tumekuwa nommé na mababu zetu, tumekuwa nommé na force ya nature, na ile force ya nature ndio mwanzo chanzo ya akili. Ni kusema kama kati yetu kama rais anaweza kuwa na hiyo courage ya kusema aangalie ndani ya watu ambao wanapigana vita, watu ambao wanafanya kazi vizuri, ndio aweze kupatia responsabilité. Inaweza kuwa vizuri zaidi, kwa sababu wazalendo tunatumika ndani ya umoja, tunapendana na tunapenda nchi yetu. Kwetu sisi ni nchi, vingine nyuma, na ndio maana unaona tuliacha mafamilia zetu, wengine wameacha hata shule, wengine wameacha hata wake zao, wamekosa hata pesa kulipia watoto masomo, lakini wanapigania nchi. Ni kusema kama ndani yetu mko viongozi vizuri sana ambao wanaweza kusaidia nchi kwa mambo ya ravitaillement na kungambo ya opération.
Tumewakuta hapa porini kwenye mashamba ya vita, tunaona mnatandikwa na jua, hamna hata hema za kupunga hewa.
Ni kama vile unatazama, ndio maana tumekuambia kama tuko na problème ya ravitaillement. Unaona wa vijana wanakuwa ndani ya vilima, jua ikiwaka, mvua ikinyesha, hakuna bâche, hakuna nini, na tukipata viatu ni mtu ambaye amejitolea, kama wewe journaliste, kama vile mzazi, kama vile mtu ambaye anatusaidia kila mara. Ni hivyo ndivyo tumeishi, na wakati watasema kama Kinshasa imesaidia wazalendo, hiyo vitu haifike kwenye shamba la mapambano, na ndio maana tunasema kama wale watu wabadilishwe.
Kiongozi msemaji, tunakushukuru kwa muda wako.
Nami nawashukuru sana, bwana journaliste.
Shukrani.
Usikose kusubscribe channel yetu.